So kwa majina naitwa Benedict Ishabakaki, ni wakili hapa Tanzania. Lakini pia ni partner kwenye firm ya Victory Attorneys and Consultants. Lakini pia director kwenye Victor's Hub. Kwa hiyo kampuni ya Victory Attorneys and Consultants kwa kushirikiana na chama cha mawakili, of course, ambao ndo tunafanyia hii event, tulikuwa tumeandaa mashindano ya vitendo ya mashindano ya mahakama ya vitendo au tunaita moot court competition, ambayo kwa mwaka huu ni mara ya tatu tunafanya mashindano haya. Kawaida tunachukua wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali hapa nchini, ikiwemo pia shule ya vitendo ya sheria ama the law school, na tunawafanyia mashindano ya mahakama ya vitendo. Kwa hiyo tunakuwa tuna majaji ambao ni mawakili wazoefu kwenye sekta mbalimbali hapa Tanzania ambao wao wana act kama majaji, and then tunachukua wale wanafunzi wanakuwa wana appear au wanaenda mbele ya hawa majaji sasa na kuelezea sheria mbalimbali, jinsi inavyotokana na hilo nadharia ambayo tumekuwa tumeitunga. Kwa hiyo kwa mfano kwa mwaka huu nadharia ambayo tumeitunga inahusu masuala ya kifedha. Kama mnavyojua kuna masuala mazima ya uchumi wa kidigitali. Kwa hiyo tunaangalia theme nzima ya fintech and digital economy, yani mambo ya fedha kwenye mitandao ya kidigitali. Sasa sheria zinasema nini? Kwa hiyo tunawataka wanafunzi wa research nchi nyingine zinafanya nini kwenye masuala kama haya, ili of course tuone pia namna gani tunaweza tukaboresha pia mifumo yetu ya sheria hapa nyumbani Tanzania. Of course mimi mwenyewe pia ni product ya moot court. Kwa haya tunaofanya ni kama tunarudisha kwa jamii ambayo mfano mimi wakati nikifanya chuo kikuu cha Dar es Salaam nilisafiri nchi nyingi, nilienda Marekani ambao ndo moot court kubwa zaidi au mahakama ya vitendo kubwa zaidi duniani. Mafanikio ya ile Jessup mfano ya ile moot court ni sisi kuwepo hapa. Kwa hiyo kwa sisi Victory Attorneys mpaka sasa hivi kwa miaka 3 naweza nikasema kwanza tumeshafungua kampuni. Hiyo ni fanikio moja kubwa ambayo kazi yake ni kumenta ama kuwatengeneza hawa vijana. Sisi tunasema hiyo kampuni ina motto yake, tunasema where talent belong, yani pale ambapo vipaji vipo, kwa sababu tunaona tatizo kubwa ni kwamba shule zetu za sheria nyingi hapa nyumbani Tanzania zinafundisha theory, hazifundishi vitendo, na ingetakiwa kwenye kufundisha sheria uwe na vitendo zaidi. Sasa sisi tunachofanya ni kuleta vitendo. Kwa hiyo unakuta sisi especially kama waajiri pia ambao tunataka wanafunzi wakitoka vyuo wawe namna gani, tunakuta wanafunzi wanajua tu theory na hawajui vitendo. Kwa hiyo ndio maana tukaona sisi kama Victory Attorneys tufanye hii moot court ili kuleta au pia shawishi vyuo vingine Tanzania kufanya hizi. Sasa mafanikio ni kwamba toka tumeanza hii moot court mpaka sasa hivi vyuo vingi sana Tanzania vimeanzisha pia internal moot court za kwao kabisa, real moot court. Kwa nini wameanzisha hivyo? Kwa sababu wanataka wanapozileta timu zao kwenye Victory Attorney National Moot Court, kwa sababu ya kwetu ni ya kitaifa, angalau timu zao pia ziwe zimeiva vizuri. Kwa hiyo tukizungumzia chuo kama UDOM, University of Dodoma, University of Iringa na University of Dar es Salaam, ambacho mimi wakati nasoma University of Dar es Salaam kulikuwa kuna hii moot court, lakini sasa hivi wana walimu kabisa ambao wameanzisha, lengo ni kutrain hao wanafunzi kwenye masuala ya moot court au mahakama za vitendo, ili wanapokuja kwenye mashindano kama ya kitaifa au wanapoenda kwenye mashindano ya kimataifa wanakuwa vizuri. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ni fanikio ya kwanza kabisa kwamba tume raise au tumeleta chachu kwa vyuo vikuu vingine kufanya mambo kama haya. Lakini pili, kwa wale washindi ambao wanakuwa wameshinda, wameweza pia kuwashika mikono wenzao na kuwa exposed. Tunazungumzia washindi ambao sisi toka tumeanza, mfano moot court ya kwanza, washindi ambao walishinda, wengine tupo nao ofisini, mmoja alipata scholarship, tulimpa scholarship ya kwenda shule ya sheria vitendo na tupo naye ofisini mpaka sasa hivi anafanya bado law school. Lakini ukiangalia washindi mfano wa mwaka jana wameajiriwa kwenye makampuni makubwa, na hiyo exposure inakuja baada ya yale makampuni kuona kwamba Victory Attorney Moot Court inaleta talent. Kwa hiyo mara nyingi kwenye final wanakuja partners kutoka law firm mbalimbali, wanakuja kuangalia talent na huwa wanawapenda wanafunzi na wanawapa mikataba ya kuanza kujifunza kazi, na wengine huwa wanawapa scholarship. Lengo langu kwa wadau ni tuwe tuna moyo wa kujua, kwa sababu sisi tunafanya kitu kama hichi, hamna mtu anayetulipa, ni kama tunarudisha kwa jamii kitu ambacho na sisi tulikuwa tumepata kiwa tunasoma. Kwa hiyo lengo langu kwa jamii, of course especially kwenye legal fraternity, mtakumbuka kwamba kipindi cha nyuma tumekuwa tukilalamikia kwamba shule ya vitendo ya sheria watu wanafeli sana mitihani. Kwa hiyo lengo langu kwa chama kwanza cha mawakili, of course chama cha mawakili tunafanya nao, lakini kwa shule ya sheria au Tanzania Law School, lakini pia na shule nyingine zote za sheria kuanzisha hizi moot court katika au kuziboresha katika vyuo vyao, ili wanafunzi wanapokuja kwenye mashindano ya kimataifa wao washajua moot court ni nini.
Lakini pia wawa encourage kwa sababu tulichokiona ni kwamba unaposoma chuo kikuu unakuwa unajua tu unasoma kuhusu sheria za madai na sheria za jinai, lakini kwenye dunia sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba hata hii mitaala yetu ya sheria ya vyuo vikuu iweze kubadilika kutokana na dunia. Mfano leo hii tunafanya mambo ya fintech na digital economy. Ni sheria mpya kabisa ambavyo hakuna chuo chochote hapa Tanzania kinafundisha. Kwa hiyo ni kuviasa vyuo vya sheria nchini kubadilisha mifumo yao ya sheria ili iendane na mahitaji ya sasa.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.